Sana ya kwenda kwa waganga wa shetani, maanake ulishiriki ushetani. Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Na wale wale wa shetani ndio wale kufunga, kwa sababu mchawi na mganga wa kienyeji ni kitu kimoja. Mchawi na mganga wa kienyeji ni kitu kimoja, wote wako kwenye ufalme wa shetani, wote ni mawakala wa shetani. Kwenye vikao wanakuwepo pamoja, wanagawana majukumu, wewe loga, mimi nitatibu, lakini wote ni wa shetani. Tuko pamoja, usiku wako pamoja, wanakuzunguka tu, wanakucheka tu, wanakucheka sasa, mjinga limekuja hili hapa, kumbe tunalizunguka. Anajua kila kitu. Ndio maana ukienda kwa mganga anaweza akakwambia mambo yako yote, kwani anajua, wanawasiliana na aliyekuloga,
Oh, yes.
anampa taarifa na yale mapepo yanampa taarifa, na ndio maana matatizo hayaishi. Anapumzisha ili sasa, ili inaonekane mganga anafanyeje? Ngoja apumzike, akae miezi 3, akae miezi 6, akae mwaka mmoja. Baada ya hapo matatizo yanakuwa mara mbili. Sema mara mbili.
Mara mbili.
Sema mara mbili. Kwa sababu hao ndio wamekufunga.
Mara.
Wengine wamefungwa vizazi na waganga wa kienyeji, wengine wamefungwa vizazi na wachawi, lakini Bwana amenituma kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwafungua wote waliofungwa, waliofungwa na nguvu za giza, kuwatangazia mateka uhuru wao.
Oh, yes.
Nimekuja kutangazia mateka uhuru wako kwa jina la Yesu. Nimekuja kutangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Nimekuja kutangaza uzima kwa jina la Yesu. Sababu Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Yes.
Mama ameshuhudia hapa, alimfunga tumbo la uzazi, akawa hapati mtoto mpaka amepata mchumba, amepata mume, anasema lakini yule alioa, sina uwezo wa kushika mimba. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kumwambia hivi mwanaume anataka kumuoa. Kama mimi natamani kweli kuolewa, lakini siwezi, sina uwezo wa kushika mimba. Maana alikuwa ameshakata tamaa, alishafika mwisho.
Oh, yes.
Niolewe niolewe, sawa tu, ulikubali jinsi nilivyo. Mwanaume akamkubali jinsi ulivyo, akamwambia nenda kwa nabii KG Kajigili mzee wa shuhuda, utarudi na shuhuda ya mtoto.
Oh, yes.
Alikuja na amerudi na shuhuda ya mtoto, leo anashuhudia mambo Mungu aliyomtendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuja unaenda kushuhudia.
Amen.
Naenda kushuhudia ugonjwa wako na nimepona.
Ninakwenda kushuhudia ugonjwa wangu kama nimepona.
Wamekuambia HIV haiwezekani, ukimwi haiwezekani. Yesu, ndani ya Yesu, ndani ya nuru ya Yesu inawezekana. Una HIV inakwenda kuwezekana. Una kansa inakwenda kuwezekana. Una presha inakwenda kuwezekana. Una BP inakwenda kuwezekana. Una stroke inakwenda kuwezekana. Maana kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Mungu ni watu wenye mwili. Je, kuna neno gumu la kumshinda Bwana?
Hakuna.
Amesema yote yawezekana kwake aaminie. Umetoka huko uliko, umeamini kwamba nikienda kwa Rabi nitapona, na upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Na upokee uzima kwa jina la Yesu. Na upokee uzima kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, sema huu ni moto wa kuotea mbali.
Huu ni moto wa kuotea mbali.
Na moto nataka nikuachie, hakuna mchawi ambaye atakugusa.
Oh, yes.
Hakuna mganga ambaye atakugusa. Wewe ambao upo leo na kesho upo, upako moto tokanao sio kawaida.
Amen.
Sio kawaida. Ni upako wa viwango vya juu ambao utatokana nao. Ni upako usiopimika.
Amen.
Sema ulinzi usiopimika.
Ulinzi usiopimika.
Nguvu isiyopimika.
Uwezekana.
Nazungumzia madhara ambayo umeyapata ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Unasikia? Madhara ambayo umeyapata kwa kwenda kwa kienyeji. Na ndio maana Mungu amekataza kuendea waganga wa kienyeji. Ukifungua Mambo ya Walawi 19:31. Mambo ya Walawi, ukifungua Biblia takatifu hapo, Mambo ya Walawi 19:31. Usiendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutia unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Umeelewa? Nimeshasoma kwenye kichwa changu. Maana anayesoma anachelewa.
Amen.
Bwana Yesu sana. Wewe fungua Biblia yako utakuta hivyo ndivyo ambavyo imeandikwa.
Amen.
Usiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu. Sio Kajigili anayekukataza, anayekukataza ni Mungu. Amesema usiende wenye pepo. Wenye pepo ni waganga wa kienyeji. Tena amesema na wachawi ili kutiwa unajisi na wao. Kumbe wanakupa unajisi.
Oh, yes.
Wanakupa unajisi. Mnasikia vizuri? Wanakupa mikosi. Umeenda kuchukua ulinzi. Unasikia? Wakati hebu fikiria, umeenda kwa mganga kuchukua ulinzi kwamba wasikologe.
Ulinzi wa ng'ombe zako kabla ya kusilogwe, ulinzi wa mashamba yako, ulinzi wa mwili wako, ulinzi wa watoto wako, ya kwamba wasilogwe. Fikiria, Mungu alikulinda tokea uko tumboni. Umeelewa? Ile miezi 9 tumboni ndio nani? Si ni Mungu mwenyewe? Si ni Mungu mwenyewe? Huyo Mungu safari hawezi kukulinda.
Naweza.
Miaka yote Mungu amekulinda mpaka hapo ulipofika. Ni neema ya Mungu. Leo hii ndo atashindwa kukulinda Mungu. Sasa nataka nikuambie, unakwenda kunajisiwa, unafungua milango ya shetani kukuingia, unafungua milango ya wachawi kukuingia, unafungua milango ya mapepo kuingia, alafu pia unachukua laana. Fungua Yeremia 17 mstari.
Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Ndio. Bwana asema hivi, Amelaaniwa mtu yule, sema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Ndio. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, ndani ya moyo wake amemwacha Mungu. Nisikie sasa vizuri hapo. Unapokwenda kuchukua kinga chochote kile pale, maanake unamtegemea mwanadamu. Tayari Mungu anaondoka. Yaani aliyekulinda tokea unatungwa mimba miezi 9, Yesu umekuwa mpaka ulipofikia, Mungu anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwako umemwacha Bwana. Sasa umehamia kwa shetani. Sasa umehamia kwa mwanadamu. Mungu anapoondoka anakulaani. Kwa kama ulishawahi kwenda kwa mganga kienyeji, uko chini ya laana ya Mungu. Umeelewa? Uko chini ya laana ya Mungu. Uko chini ya laana nani?
Ya Mungu, ya Mungu.
Uko chini ya laana nani? Sasa hebu fikiria. Fikiria. Mtu aliye kwenye laana afanikiwaje? Anaanza biashara inakufa.
Oh yes.
Kwenye ndoa ni mafarakano. Watoto ni kumsumbua kila wakati. Chochote akifanya hakifanikiwi. Anatumia nguvu kubwa sana kutafuta pesa, lakini pesa hapati. Hata akipata inaishia kwenye matatizo. Huyo ni mtu ambaye anatembea na laana. Hiyo laana uliipata kwa mganga wa kienyeji. Si kama na vizuri? Uko chini ya laana. Laana inakutafuna. Sema laana inanitafuna taratibu.
Laana inaitafuna taratibu.
Ndio maana hufanikiwi, kwa sababu unatembea chini ya laana. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Nataka unielewe, nikianza kuombea ujue kabisa kwamba leo nakombolewa. Bwana Yesu. Na ndio maana sikiliza, nimesema waganga wanapandikiza matatizo, wanapandikiza mapepo, wanafungua milango ya kuingia, yanakuingiaje? Nimekuja kufichua siri.
Amen.
Niendelee kufichua.
Amen.
Niendelee kufichua. Maana ananuna kweli, na anuna sana, lakini anafichua. Yaliyo sirini anafichuka.
Amen.
Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, anapandikiza mapepo kwa njia gani? Anapandikiza mapepo kwa njia ya chale, sema chale.
Chale.
Na ndio maana 90% ya waganga wa kienyeji ukienda, atakuzunguka tu, mwisho wa siku atakuchanja chale tu. Baba anasema sawa sawa. Safi sana, makofi kwa Bwana.
Amen.
Mtu anapokubali maana yupo tayari kupokea uponyaji. Bwana Yesu sana.